Tumekusanyika leo hii kukuimbia nyimbo nzuri ya huyu bwana mdogo anaitwa Rango, na hatutokuacha hivi hivi kwa kuletea burudani ya simulizi hii ya huyu bwana mdogo aliyeishi kama shujaa. Rango aliendelea kusema, tumekusanyika mahali hapa ni mimi na marafiki zangu ili niwaletee bonge moja la simulizi ya binti mfalme. Na binti mfalme alisema, siwezi kuishi hivi hivi bila kuwa karibu na mwanaume ninayempenda, vinginevyo nitakunywa sumu ili nijiue. Na wakati huo baba yake na yule binti alikuwa mgonjwa mahututi kwelikweli katika hospitali. Eti binti mfalme anataka kujiua kisa mapenzi, wakati baba yake akiwa bado ni mgonjwa. Bwana, hizi ni sini za Rango. Hizi ni sini za Rango. Rango yuko na sini zake, anaendelea kucheza huku akizungumza, anacheza yeye, anaongea yeye. Bwana, ni nani huyo anayemsumbua mwanamfalme, binti mfalme? Anataka kufa au anataka kwenda jela au anataka nimuue, nifinye? Rango alisema. Rango aliendelea na simulizi zake. Rango aliendelea na simulizi zake na sini zake za kuigiza na ndoto yake kubwa ya kutaka kuwa mwigizaji mkubwa katika dunia. Aliendelea kusema, Mr. Thames, mbona huji huku bwana? Mr. Thames, Mr. Thames, amka uje uone ninavyocheza simulizi zangu za kutisha. Yaani anacheza yeye, anaimba yeye, anazungumza yeye, kila kitu anafanya mwenyewe. Anatengeneza sini ya binti mfalme, sini ya filamu yake ya kutisha. Huyu ndio Rango, kijana mjanja ambaye amepitia makubwa katika simulizi ya hadithi hii, akihangaika kutafuta maji na kupitia misukosuko mingi katika dunia. Rango akaendelea na sini zake, au ni hadithi ya hadithi ya manakonda katika msitu, au ni hadithi ya hadithi ya sehemu ambayo kuna jangwa na hakuna maji, au ni hadithi ya hadithi ya Mr. Lava Lava. Bwana, kumbe Rango akati anaendelea na sini zake alikuwa ndani ya chupa, yani kama ndani ya aquarium. Alikuwa katika gari na madereva iliyo katika highway katika jangwa la Las Vegas, Nevada. Si ajali ikatokea, bwana, gari ikayumba. Bwana Rango na chupa yake moja kwa moja akadondoka chini na ile chupa ikapasuka. Rango akaamka, I say, hivi kweli nimepona na niko wapi? Katikati ya barabara. Na washikaji ndo wale wananiacha wanaenda. Mama yangu. Halafu kuna jua kali hapa, jua kali kweli kweli. Rango alisema, ngozi yangu inababuka. Ilibidi Rango aitoe ngozi yake ya kwanza, mara ngozi yake ya pili nayo ikafa, ikabidi tena aitoe ngozi yake ya pili. Bwana, jua lilikuwa ni kali katika jangwa la Las Vegas, Nevada, mpaka mwamvuli wake ukateketea kwa moto, joto ikiwa ni kali, ngozi yake ikiwa inababuka na kuungua. Nimebaki na tone moja la maji, ngoja ninywe angalau tone moja. Rango akanywa maji. Baada ya kunywa maji, tone ile maji likakaukia katika ulimi. Mama, bwana. Rango akashika glasi ya maji kuangalia mbele kuona ni kitu gani kinakuja. Hey, ni kitu gani kile kiko mbele yangu kinakuja? Na Rango alipotazama mbele akaona jamaa yake mwingine wa muda mrefu, akamwambia, don't be shy, usione aibu, naomba ukuje hapa rafiki, sina rafiki mwingine, wewe ndio rafiki yangu sasa. Rango akasema okay, okay, nakuja. Yule bwana mkubwa akasema sogea karibu bwana. E bwana, imepita gari kubwa imenigonga, imenigonga hapa imenigonga, tairi imepita katikati yangu bwana, kiwiliwili kimeachana na shingo bwana. Njoo bwana unisaidie bwana Rango bwana. Rango akasema nakuja, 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 usijali kaka mkubwa, nakuja. Ah, siwezi kukung'ata bwana, siwezi kukung'ata na siwezi kukung'ata, naomba unisaidie, naomba unisaidie rafiki yangu, nahitaji msaada kidogo. Yule bwana mkubwa aliyepata ajali ya kugongwa na gari Kiwiliwili kikatengana na mwili. Akamwomba bwana Lango aweze kujaribu japo kumuunganisha ili arudi katika uhai. Bwana mkubwa amegongwa na gari, lakini wakati huo bwana mkubwa alikuwa bado ni mzima na anazungumza. Lango akamuuliza, "Are you okay? Lakini uko sawa?" Yule bwana mkubwa akasema, niko sawa, lakini nahisi maumivu makali. Gari imepita imenigonga bwana, gari kubwa la mizigo limepita limenigonga, limeniumiza. Nataka uje kidogo upande hapa juu kijana, ujaribu kuniunganisha bwana. Gari kubwa limepita limenigonga bwana, nataka upite, nataka unijaribu kuniunganisha, nisogee upande wa pili, nataka nikamuone jamaa yangu bwana, jamaa yangu wa muda mrefu bwana, gari limepita limenigonga. Yule bwana mkubwa alisema. Lango akajibu, je, unataka nikuunganishe? Nikisha kuunganisha unitafune au mbona sikuelewi elewi ndugu yangu? Yule bwana mkubwa akasema, hapana bwana, mimi nataka uniunganishe alafu niende nikamuone jamaa yangu wa muda mrefu nimekuja kumuona, ila bahati mbaya gari kubwa imepita imenigonga bwana. Sikiliza rafiki, kuna mtu nataka nikamuone upande wa pili wa barabara, ila bahati mbaya kuna gari imepita imenigonga, kwa hiyo naomba uje uniunganishe rafiki. Au nini unaogopa Lango? Lango akajibu, sawa, ndakusaidia rafiki, lakini nahitaji maji bwana. Unaona ngozi yangu inababuka babuka, na hapa nipo kwenye jangwa na sijui ni kama nitapata maji sehemu gani. Kwa hiyo naomba nikusaidie, na wewe unisaidie, unielekeze wapi kuna maji. Nahitaji maji rafiki yangu, mimi nitakusaidia ukunga, wala usijali. E bwana, mpenzi msikilizaji, mpenzi wa mtazamaji wa The Book of Magic Stories, maongezi yalikuwa ni mengi na ni marefu, lakini bahati nzuri kijana Lango aliamua kupanda pale juu na kumsaidia, lakini panapo kumsaidia ilikuwa hali ni ngumu. Ule bwana mkubwa alikuwa ni mzito sana na ilikuwa ni ngumu kweli kwa bwana Lango kwenda kumsaidia bwana mkubwa. Alijaribu kumvuta ili ajiunge, lakini bado ilikuwa ni mtihani. Hivyo bwana Lango alishuka tena chini, na baada ya hapo ghafla gari kubwa tena likapita. Na baada ya ile ajali bwana Lango akarushwa paka nje ya barabara. Kisha yule bwana mkubwa akaja. Je, unahitaji msaada kidogo rafiki? Lango akalalamika, jamani, nimeumia mgongo. Yule bwana mkubwa akamjibu, usijali bwana, nataka nikuelekeze, kuna sehemu uende, kuna mji unaitwa Dati. Baada ya kufika huko Dati utakutana na binti mmoja mzuri mrembo, atakusaidia utapata maji. Lango akauliza, huko Dati ni wapi? Yule bwana mkubwa akajibu, unafata njia, fata kivuli chako unapoelekea njia hii ya jangwa. Baada ya jangwa utakutana na mji unaitwa Dati. Ehe, utakapofika katika huo mji utakutana na binti mmoja ambaye ni mrembo, naye atakusaidia utapata maji. Lango akauliza, kwa hiyo nataka mimi nipite njia ya jangwa? Bwana mkubwa akamwambia, ndiyo, ndio njia yenyewe, hamna mahali pengine. Lango tena akauliza, je, kwa hiyo nataka mimi niende kwenye jangwa? Si unajua jangwa ni kifo? Yule bwana mkubwa akasema, bwana, jangwa ni kifo, lakini mtangulize Mwenyezi Mungu naye utafika huko unakoelekea. Jangwa Lango wakati akiwa na huzuni, macho yake akiwa yanatia simanzi, ndipo aliamua kuanza safari ya kuvuka jangwa taratibu, huku akisema, mimi ndio ninaenda kwenye jangwa. Bwana mkubwa akasema, sawa bwana rafiki, safari njema, mimi navuka naenda upande wa pili, kuna rafiki yangu wa muda mrefu naenda kumtizama. Haya bwana, mimi ndio naenda kwenye jangwa. Haya bwana, ndugu yangu wewe nenda bwana huko kutana na binti mmoja mrembo, kuna mji unaitwa Dati na huko utapata maji. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji wa The Book of Magic Stories, ndipo sasa Lango akaanza safari ya kuvuka jangwa. Jua lilikuwa ni kali, joto lilikuwa ni kali na jangwa lilikuwa ni kubwa, janga kubwa la Las Vegas, Nevada. Lakini Lango alianza kuvuka jangwa hilo taratibu, huku akiimba nyimbo ya huzuni, nyimbo ya simanzi, nyimbo ya kusikitisha, kana kama moyo wake ulikuwa unapiga kwa nguvu na alikuwa hana imani kama kweli anakoenda atakutana na maji.
Safari ilikuwa ni ndefu, Bwana Lango akiburuza mkia wake akiwa na huzuni, akiwa amechoka, kiu kilikuwa kimemtawala, joto likiwa ni kali na vile vile jua likiwa ni kali, vumbi, mchanga, jua, vote vikiwa vimemtawala, akiwa na huzuni. Wanasema jangwa ni kifo, jua linaniwakia mpaka ulimi unanitoka. Oh. Lango aliendelea kuvuka jangwa, aliendelea kutembea jangwani huku akiimba kwa huzuni. E Bwana, Lango safari yake ya kuvuka jangwa ilikuwa inatisha, ilikuwa inahuzunisha, ilikuwa inasikitisha, kana kwamba alikuwa anatamani arudi alikotoka, lakini ilikuwa ni mbali na anakoelekea pia ilikuwa ni mbali. Hivyo aliendelea kutembea taratibu, aliendelea kutembea akiwa amechoka. Na ghafla kijana Lango wakati anatembea katika jangwa akasikia sauti nzito ya kutisha ikisema don't move. Lango alishtuka. Baada ya Lango kushtuka, akageuka nyuma, akakutana na mti ambao ulikuwa umesimama. Akauliza, mti unaongea na mimi? Mti ule ulikuwa kimya. Kisha akasikia tena sauti nzito ya kutisha ikisema ding, ikimaanisha inama. Lango akageuka tena nyuma, akasema, unasema niiname? Kwani kuna nini? Kisha kando yake akaona jiwe. Kumbe alikuwa lijiwe, alikuwa ni jamaa mwingine ambaye alikuwa anaishi katika jangwa. Jamaa huyo hakuwa ana nia mbaya na Lango, ila alikuwa anamuokoa Lango kwa sababu juu ya anga kulikuwa kuna mwewe ambaye alikuwa analanda kutafuta mijusi, na kama unavyojua Lango ni jamii ya mjusi ambaye ana miguu miwili na anatembea jua likiwa ni kali. Na ule bwana mkubwa alikuwa ni jamii ya chura. Jamii ya chura alikuwa amejificha na kujifanya vile ni jiwe ili kuweza kukwepa kiama cha yule ndege. Yule bwana mkubwa akamwambia, nimekwambia usiende, nimekwambia usipige hatua. Lango akajibu, kwa nini? Bonyea, angalia juu, kuna hatari juu yako. Ah, kumbe uliniambia niiname. Eh bwana, kuna mjomba nani kule juu anakuja bwana, mjomba nani ni hatari sana. Sasa ndo nakuja kwangu hapo unisogelee bwana Lango. Bwana Lango alienda kujificha karibu na yule jamaa, lakini yule jamaa akaamua kumwambia bwana, toka bwana, hiyo shati ulilovaa hiyo jamaa lazima akujue. Eh bwana Lango akaruka akaenda kujificha katika mti. Mti ulikuwa na miba, miba ikamchoma. Lango akarudi tena chini. Ghafla Lango akamwona yule mnyama, yule mwewe akija kwa kasi, kisha Lango akaanza kukimbia. Lango akakimbia, mkimbizano akawa ni mkali. Lango baadaye mbele yake akaona kopo, kisha katika lile kopo, akatokea mbele yule mwewe alivyokuwa na spidi, akafika kaliva lile kopo na kichwa cha ule mwewe ndani ya ule kopo. Lango akaanza kutembea kwa madaha. Ha, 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 ha. Sasa mimi si ndio mjanja bwana. Na ghafla yule ndege akamwona Lango kupitia tundu lile kopo, kisha lile tundu lile kopo akalitoa. Lango akaendelea kukimbia. Ah, mama yangu, kumbe mimi naona katika lile tobo yangu. Aliendelea kukimbia. Lango alikimbia, kisha mbele yake akaona chupa. Baada ya kuona chupa, Lango akapiga breki. Baada ya kupiga breki, Lango akaingia kunako chupa akijua atakuwa salama. Baada ya Lango kuingia kunako chupa, kumbe ule ndege bwana naye alikuwa ni mjanja, akaikamata ile chupa vizuri kwa mikono yake miwili, kisha akaanza kupanda nayo juu. Lango akiwa na huzuni, Lango akiwa anataharuki. Mjomba nani, brother bwana, brother bwana, unanipeleka wapi bwana? Mimi huko juu sijaendaga bwana. Brother bwana, unanipeleka wapi? Kwani huko juu kuna lift bwana? Yule ndege alipanda naye juu kwa kasi Lango. Baada ya kufika umbali mrefu, yule ndege akaiachia ile chupa. Ile chupa ikashuka kwa kasi ya spidi, kasi ya kimbunga, puu, ukaenda ukamgonga Yule bwana mkubwa akataharuki, wewe na wewe umetokea wapi bwana? Wewe si nilikwambia ukimbie? Ah, Lango kuona vile katika nako chupa akamwambia bwana yeye anakuja bwana yule kule juu. Ah, Lango akaanza kukimbia ndani ya chupa. Yule jamaa akamwambia bwana Yesu usimame bwana, ndo tukimbie wote. Ah, Lango akamwambia sasa wewe huo mbicho wako utaingizia wapi? Mbicho wenyewe mkubwa huo kama mpira, unaweza kupita kweli kwenye chupa? Spidi ya Lango ikiwa ni kubwa, akiwa anakimbia akiwa ndani ya chupa. Na katika mkimbizano ule, ile chupa ikapasuka na ule bwana akati anataharuki, yule mwewe akamkamata yule bwana akatukana kwa huzuni na masikitiko makubwa. Ah, bwana umeniponza mpaka naliwa. Lango akasimama taratibu. Baada ya kusimama, akatazama mbele, nyuma, kushoto, kulia, kisha akajisemea, ha, ukashaondoka huyu mjomba, huyu ndege kashaondoka, aisee, nimenusurika. Mungu mkubwa. Na baadaye jioni ilipofika, Lango akatafuta sehemu ya kulala, kisha akaona paipu kubwa la kupitisha maji, lakini lilikuwa tupu. Akaingia ndani ya paipu hilo usiku wa manane, patapo saa 2 mpaka saa 8 usiku, akiwa amelala usingizi mzito katika lile paipu, moyo wake ukiwa unadunda kwa nguvu, akiwa anawaza aliyoyapitia mchana kutwa, akiwa anawaza uchovu wa jangwa, na vile vile akiwa anawaza maisha yake ni nini itakuwa hatima yake. Na wakati Lango amelala, akaanza kuota, akaanza kuwaota marafiki zake aliokuwa nao katika ile aquarium, katika ile chupa ya maji. Akaanza kuota na kunywa maji. Kumbe katika ile pipe aliyolala maji usiku huo yalikuwa yanapita yakamkumba mpaka nje. Maji yalivyomkumba mpaka nje, Lango akaanza kutapatapa, sababu angekunywa maji mle ndani angekufa. Maji yakaanza kumwaga, alipomwaga chini maji yale yakaanza kukauka. Lango akiwa anatapatapa, jamani maji, jamani maji, sijanywa maji, sijanywa, jamani maji, maji sijanywa mimi. Ghafla akashika mguu wa mtu, alipotazama akaona ni binti mmoja mrembo amemnyoshea bunduki. Umenishika mguu wangu, kiatu changu, we jambazi, jangili, unataka unikabe uniibie kiatu changu eh? Takuua. Lango akataharuki, wewe ni nani? Wewe ndo uniambie ni nani? Yule binti alisema, kwa nini umeingia kwenye maji? Mimi nimewasubiri wiki nzima ili niwapelekee kwa kijijini, kuna shida ya maji. Wewe ni nani ambaye umeingia kwenye maji, umeoga, umekunywa? Lango akajibu, hapana bwana, mimi kwanza sio wa pande hizi, mimi unajua mimi mtu wa town, mimi nimetoka town, yani nimetoka town, si unajua mimi mtoto wa mjini. Kwanza mimi ni sharobalo, angalia nilivyovaa, yani kama Diamond, yani mimi ni mtu hatari unajua. Yule binti akamwambia, unaongea sana, we niambie umetoka wapi na kwa nini umeingia kwenye kuchezea maji yangu mpaka kusababisha maji nimeyakosa. Kwa hiyo mimi narudi kijijini bila maji. Aha, kisha yule binti akamuuliza, aha, kumbe wewe si wa pande hizi. Ah, nilikuwa najua ni wa pande hizi, kumbe sio wa pande hizi. Labda na binti alikuwa amekuja na farasi wake pamoja na mkokoteni uliojaa machupa ya maji. Kisha Lango akamuuliza, lakini usijali bwana, usijali sana sister, mimi naweza nikakusaidia ukayapata hayo maji. Lango akamuuliza jina yule binti, kwani dadangu anaitwa nani? Yule binti akamjibu, mimi jina langu naitwa Binsi. Ah, unaitwa Binsi, jina zuri sana. Aisee, Lango kama kawaida tabia yake ilikuwa sio ni nzuri. Akatika kupekua pekua yale machupa akakutana na chupa moja ambayo ilikuwa na majivu, akaanza kulamba yale majivu. Yule binti akamwambia, wewe acha, usiguse, unavuta unalamba majivu ya babangu. Lango akataharuki, ah, ni majivu ya babako, ina maana babako ndo alichomwa, alikufa akatiwa moto, ndo majivu yake haya. Yule binti akamwambia, hapana, majivu haya ni majivu ya sigara. Babangu alikuwa anapenda sana sigara, alikuwa anavuta sigara kwa siku, anaweza akavuta sigara kama 1000.
Lango akapata taharuki kidogo ya moyo wake akisema, oh, afadhali mimi nilikuwa nafikiri ni maiti ya babako ilichomwa ndo akatia moto na ndo majivu yake bwana. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, Lango alikuwa ni mtu wa drama, Lango alikuwa ni mtu wa vituko, Lango alikuwa ni mtu wa maigizo. Maisha yote ya Lango alikuwa amejaa maigizo. Ndivyo yule binti akamwambia, vipi, unahitaji lifti? Mimi naelekea kijijini. Lango ni akasema, ah, mama, naomba unisaidie na mimi nipate lift kidogo niweze kunivusha katika jangwa hili, kwa sababu na mimi pia natafuta maji na huko nakoenda pia labda naweza kupata maji. Yule binti akamwambia, sawa, nitakupa lift lakini sitakupa ruhusa ya kuingia katika kijiji chetu, kwa sababu kijiji chetu sisi wenyewe ndio tunachokitawala. Ndipo Lango akapata lift kwa mara ya kwanza kuvushwa katika jangwa, akiendelea na mazungumzo, akiendelea kusema hili, akiendelea kusema lile. Yule binti naye akiendelea kuongea hili, akiendelea kuongelea lile. Maisha na safari ikaendelea, wakiwa juu ya farasi mmoja akatiza jangwa la Las Vegas, Nevada. Na baada ya muda, baada ya safari ndefu ya kukatiza katika jangwa la Las Vegas, Nevada, yule binti ambaye anaitwa Prince akasimamisha farasi wake, akamwambia, pale ndo katika mji ambao mimi natoka, hivyo unaweza ukashuka, siwezi kuruhusu katika kuingia katika mji wetu, kwa sababu huu mji sisi ndio tunautawala na sisi huu mji una kanuni zake na sheria zake. Ndipo Lango akashuka. Baada ya kushuka, yule binti akaendelea na safari kuelekea katika ule mji. Mahali ambapo alikuwa ameshuka Lango kulikuwa kuna bango, bango limeandikwa Dati, welcome to Dati. Lango akiwa na kiu cha kuhitaji maji, Lango akiwa na huzuni, Lango akiwa hajui alipotoka, hajui anapoenda, ndipo akakaa na kuwaza, e bwana, hivi kumbe kamji chao ndo kanaitwa Dati, kamji kale kanaitwa Dati. Ah, ngoja niingie bwana nikatafute maisha mbele. Mwenyezi Mungu wa Israeli atanisaidia, Mwenyezi Mungu atanisaidia nitakapofika huku, wacha niende, wenda naweza nikapata maji. Lango akaanza kuvuka na kuingia katika mji ule ili kwenda kujitafutia angalau anaweza akapata maji, kwa sababu alikuwa na kiu cha muda mrefu. Na baada ya Lango kufika katika ule mji, ghafla akapigwa na mpira kichwani. Watoto wajanja, watoto wa mjini waliokuwa wakicheza vitenesi na kurushiana mpira wakampiga mpira kichwani. Lango akashtuka, kwa nini mnanipiga mpira? Wale watoto wakacheka, wakamjibu, kwa sababu unafurahisha, muonekano wako ni wa kufurahisha, una kichwa kikubwa, una masikio madogo, una mdomo mkubwa, hakika unafurahisha. Lango akajibu akasema, kwani nyinyi niwe ni wazuri, nyinyi ni warembo, nyinyi mna macho makubwa kama vikombe, nyinyi jinsi mlivyo, nguo zenu mlizovaa tangu za mwaka 80 mpaka leo bado hazijatoka katika mwili wenu. Maneno yalikuwa ni kama hayo, lakini Lango kwa mbele mbali kidogo na pale akamwona yule binti akiwa anaongea na bwana mmoja. Hey, akamshtua, Madam Binsi. Ah, binti akiwa akizungumza na yule kaka. Binsi yule brother akamuuliza, vipi unamjua huyo? Mbona anaonekana kama ni mgeni katika mji huu? Ah, yule binti akakataa, mimi simjui bwana, sijui katoka kijiji gani, sijui ni ya wapi. Lango kuona amekataliwa, moyo wake ukajaa simanzi, moyo wake ukajaa huzuni, akawaza kama sasa maji hata huyu binti kanikataa hapa mjini, basi haya maji sidhani kama nitayapata. Moyo wa Lango ulipiga kwa nguvu, moyo wa Lango ulikuwa na huzuni, moyo wa Lango ulikuwa umejaa wasiwasi. Na baadaye bwana Lango kuangalia upande wa kushoto akawaona wababe wakitembea katika barabara kwa mwendo wa madaha. Akajiuliza, hivi kumbe wababe wa huku, wababe wa katika jiji hili wanatembea hivi? E bwana, yule mbabe alikuwa anatembea kwa mwendo wa manjonjo, mwendo wa kufurahisha. Lango naye kama kawaida yake akaendelea na vituko vyake, akimuigiliza, akifuatilia staili yule bwana akitembea, akatembea, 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 kisha upande wa pili tena Bwana Lango akamuona jamaa mwingine nyatu nyatu, bwana jamaa anatembea nyatu nyatu. Lango akajiuliza, huyu jamaa nyatu nyatu anatembeaje? Lango akaanza kutembea nyatu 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 nyatu. Yule bwana akakohoa kidogo akabanja. Lango naye akakohoa kidogo akabanja. Bwana we. Lango akaangalia upande mwingine bwana, akaona ba. Lango akasema, sasa hii si ni bai, humu sasa nikapata maji ya kunywa, mimi nahangaika maji lakini baa, ngoja niingie humu katika baa, wewe naweza kuta maji, kutana maji humu, basi nitayaomba. Lango kwa mara ya kwanza akaingia katika baa asiyoijua. Bwana, Lango akaingia katika baa kwa mwendo wa kutisha, kwa mwendo wa kibabe. Bwana, Lango alipoingia katika baa akakutana na wauni, akakutana na masela nondo, akakutana na watu sura ngumu, wakamtizama bila kumuuliza chochote. Lango akakaa kati yao akafikiria, kisha akakohoa kidogo, akasema, tafadhali nahitaji glasi ya maji. Wale wauni wote wakacheka. Hebu mtizame huyu mpumbavu, anataka eti glasi ya maji, mpeni glasi mbili basi. Mhudumu mmoja wa baa akakaa mwenye busara kidogo, akajibu, hapa hatuna maji ila tuna gongo, tuna juisi inaitwa gongo, ndio tunaotumia hapa. Labda jaribu unywe kidogo, koo lako huenda litapata unafuu kidogo. Lango akashika ile chupa ya gongo kisha akaimwaga chini. Alivyomwaga chini juu katika juu ya meza kulikuwa kuna mdudu mmoja. Yule mdudu akaungua mpaka akafa. Lango akawaza, sasa kama huyu nzi nimemwagia hii kinywaji, je, mimi nikinywa kwa tumboni itakuwaje? Bwana Lango akanywa. Lango alipokunywa, gongo lilikuwa ni kali mpaka akajamba. E bwana. Baada ya hapo Lango akakaa kimya, akawatizama. Kisha jamaa mmoja akamuuliza, bro, kwani wewe ni nani? Jina lako unaitwa nani? Kisha Lango akakaa akajiuliza, hivi kwani mimi ni nani? Kwani mimi nimetokea wapi? Hivi kweli mimi na jina? Katika kutizama katika ule ukumbi wa baa, Lango akaona jina limeandikwa Dulango. Lango akajiuliza, vipi nisijipachike jina hili? Ghafla Lango akaanza kuwatisha, hivi mnajua mimi ni nani? Mimi nimetoka tauni, mimi nimetoka kwa wajanja. Eh bwana, mimi ni mtu hatari. Nilikotoka nilikuwa nacheza karata ile hatari yani. Mimi nishakuwa watu saba. Mimi natisha, nakwambia babako angenijua leo niko hapa, hata asingekuruhusu ukaja. Lango aliendelea kuwachimba mikwaju. Lango aliendelea kuwatisha. Angali huo Lango alikuwa hana lolote. Lango alikuwa ni mnyonge, lakini aliendelea kuwatisha ili aweze kupata heshima katika ile baa. Mama mmoja akajibu, ndiyo, huu ndio Lango, huu ndio uliua watu watatu, wanajiita Jenkins Brother. Lango akasema, ndiyo, niliua watu watatu. Jamaa mmoja akasema, hapana, walikuwa ni saba, si ndio? Lango akasema, yes, seven of them, walikuwa ni saba. Wow, baa nzima wakaanza kumsujudia Lango wakisema, ah, ndio, huyu ndio Lango. Kisha Lango akaanza kuwasimulia, wa kwanza alimuuaje, wa pili alimuuaje, wa tatu alimuuaje, wa nne alimuuaje, wa tano alimuuaje, wa sita alimuuaje, mpaka wa saba alimuuaje. Baada ya kuhadithia, kisha wale watu wakashangilia, wale watu wakataharuki, wakasema huyu ni mwamba, sasa huyu ndio ninja, huyu ndio bro, huyu ndio mwamba, huyu ndio mwamba sasa anayefaa kukaa na sisi wababe. Na wakati Lango yuko katika ile baa, upande wa pili binti Beans Binti mrembo kabisa, binti mrembo na urembo mzuri kabisa, alielekea benki. Baada ya kufika benki, alimkuta Mr. Merrick, meneja wa benki. Katika hii nchi bwana, watu wanatunza maji benki, lakini sisi tunatunza fedha benki. Huyu binti alienda benki akimwomba meneja angalau ampe maji kidogo. Meneja Merrick akamwambia hapana, bwana meya amesema nisitoe maji kwa sababu maji yaliyobakia katika benki ni kama lita 5,000, 4,000, 6,000 hivi, hayatoshi hata siku 3. Binti akastaajabu akisema, Mr. Merrick, nisaidie, naomba maji japo kidogo, tazama watoto wangu wanakufa na kiu. Mr. Merrick akiwa amevaa miwani yake ya kibosi na kiprofesa na koti lake jeusi la kaki akasema, hapana Beans, Madam Beans, hapana, siwezi kukupatia maji kwa sababu kukupatia maji mimi nitafukuzwa kazi. Meya amekataa kabisa mimi kutoa maji hapa. Kisha Beans akasema, hebu fungua, fungua nione. Je, kweli maji yabaki lita 5,000 kweli? Tazama. Mr. Merrick akafungua mlango maalum wa benki ambao ulikuwa kuna dumu kubwa la maji ya mji mzima. Akamwambia, tazama, maji yabaki kidogo tu, lita 5,000. Wakati huo binti huzuni kaingia moyoni. Mr. Merrick akamwambia, tazama, hata mimi nakunywa maji hapa, tazama maji nakunywa, nakunywa maji bila vidonge, nakunywa vidonge bila maji. Tazama binti, tazama glasi yangu, tazama, nionee huruma, mimi mwenyewe maji yako benki, lakini meya amekataa nisinywe maji. Meya anakuja kila siku kagua hili dumu la maji. Binti Beans akawa na huzuni kubwa moyoni mwake. Ndugu mtazamaji, upande wa pili kule ambapo walikuwa Rango katika ile baa, jambo la huzuni na la kutisha. Wakati ameshatangaza ameshaua watu 7 ndani ya ile baa, wakatokea kundi la wababe, kundi la wahuni, kundi la watu hatari, wakiwa na risasi za moto, wakiwa na silaha nzito, wakiwa wanamwibia mtu mbele ya Rango na mbele ya watu wengine waliokuwa katika ile baa. Rango akitazama mtu akaibiwa, kisha akasukumwa nje ya ile baa. Watu wote walikaa kimya. Mbabe akapiga hatua ya kwanza, Mbabe akapiga hatua ya pili, Mbabe akapiga hatua ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita, mpaka kunako kaunta ambako alikuwa amekaa Rango. Mbabe akauliza, mbona mmekaa kimya? Kuna nini hapa? Watu wote walikuwa kimya wakimtazama Rango usoni, kwamba sasa mjomba, ulisema umeua watu 7, lakini hawa wanne tu sasa tunataka tuone unauaje. Rango moyo wake uko una huzuni, Rango moyo wake uko unatetemeka. Rango kijana mjanja mjanja, Rango kijana muhuni, Rango kijana ambaye hakubali kushindwa, akiwa amekaa katika ile meza ya kaunta bila kuzungumza chochote. Yule mbabe alisogea kando yake, akatoa sigara, akawasha, akavuta pafu ya kwanza, shh, pafu ya pili, moshi ukamwingia Rango puani na mdomoni. Rango akajifanya ni mbabe, akachukua ile sigara akaimeza. Rango alivyokuwa na shingo nyembamba, ile sigara ikashindwa kupita. Mtu wa kaunta akampa ile gongo, akamkubwa, fanya hivyo bwana, utasukumia na hii, sukumia na hii bwana. Rango kusukumia ile sigara, ile pombe kali pamoja na ile sigara, si wakatoa moto, kutoa ule moto akamuunguza yule mbabe bwana. Yule mbabe baada ya kuunguzwa usoni, yule mbabe akasema, nimechoka kijana, Mimi ni cowboy, shika bunduki twende uwanjani tukapambane. Si unajua macowboy siku zote huwa wanalingana risasi, atakayemwahi mwenzie basi anamuua na yeye ndiye anakuwa mshindi. Basi Rango akapewa bunduki na raundi ya risasi. Baada ya kupewa raundi ya risasi, Rango akiwa anatetemeka akaweka risasi katika ile bunduki, risasi zote zikadondoka. Rango akainama chini huku akisema, kaka mkubwa, subiri niokote bunduki, subiri niokote risasi, usije ukasema nimekuua hukuonea. Yule jambazi, yule msela akimwangalia macho ya huzuni na macho ya kutisha, akiona kabisa kwamba huyu bwana mdogo hajawahi kutumia silaha tangia azaliwe. Wakati huo wananchi wakiwa wanatazama pambano hilo kati ya Rango na yule msela, ghafla akatokea yule mwewe juu ya anga. Baada ya kutokea yule mwewe juu ya anga, watu wote wakakimbilia katika nyumba zao, hata yule msela naye, yule mbabe mtu hatari akakimbia. Rango akabaki peke yake akisema, sasa ndo hivyo ushanikimbia, mi ndio mbabe. Yule ndege akiwa nyuma ya Rango, Rango akiwa hajui chochote, akageuka taratibu, kisha akamuona Rango. Baada ya kumuona akaanza kurudi nyuma taratibu, moyo wake kuona dunda. Akarudi hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, kisha Rango akaanza kukimbia, yule ndege akimkimbiza kwa kasi ya ajabu. Ndugu mtazamaji, wakati Rango anakimbia akaingia katika choo. Alipofika katika choo, yule mdudu alivyokuwa na makucha makali, yule mwewe akarusha kucha moja katika mguu wake. Alipokurusha lile kucha, choo kikakatika katikati. Bahati nzuri bwana Rango alikuwa chini, kisha pembeni yake akatokea bwana mmoja alikuwa amedondosha kofia. Yule mwewe kugeuka kutaka kumwataki yule mtu, kutaka kumshambulia, ndipo bwana Rango akachomoka mbio mbio, akakimbia. Yule mwewe kugeuka akamwona Rango anakimbia, yule mwewe akaanza kumkimbiza Rango, akaanza kumfukuza Rango, akaanza kumfukuza Rango. Kisha Rango akaingia katika kisanduku maalum katika duka la kuuzia vitu. Baada ya kuingia, yule mdudu bwana, kumbe ana akili. Yule mdudu naye akaokota shilingi moja akadumbukiza katika ile mashine. Ile mashine ikazunguka katika namba tatu. Katika namba tatu ndo chumba ambacho alikuwa Rango. Mlango ukafunguka. Yule mzee akataka kupushi mlango ule ili Rango aweze kutoka. Muda mrefu Rango alishachomoka na kukimbia. Yule bwana akaendelea kumkimbiza, bwana akaendelea kumkimbiza, Rango akaendelea kukimbiza kwa taharuki. Rango akiita mama, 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 Rango akiwa anaogopa. Kisha Rango ile kamba ambayo anaivuta ikanasa katika nguzo. Iliponasa katika nguzo, Rango alivyokuwa na bunduki, ile bunduki aliyopewa na ule kauboi, Rango akageuka. Rango akajiuliza, ni mshuti nini huyu jamaa? Lakini jamaa alikuwa ni mkubwa na anatisha yule mwewe. Rango kitu ambacho alikifanya, akaamua kuishuti, kuipiga risasi ile kamba. Baada ya kuipiga ile risasi ile kamba, juu yake Rango kwa kuna tenki moja ya mchanga, ile tenki ikadondoka, yule ndege akadua, ile tenki ikamwangukia. Ilisikika risasi moja tu, na hakuna mtu yoyote, hakuna mwanakijiji yoyote aliyeliona haya. Yule ndege akawa amedondokewa na kile kifusi cha mchanga, kisha akafa. Wananchi wakatoka wakisema, Rango ni shujaa, amemuua huyo ndege, amemuua huyo mnyama, ametusaidia. Binti mmoja akatoka akasema, lazima nimpike huyu tu, lazima nimpike huyu, alikuwa anatutafuna sana, alikuwa anatuwinda sana, lazima nimpike. Watu wote wakamsifu Rango, watu wote wakasema Rango ni shujaa, watu wote wakasema Rango Inabidi aende akakutane na meya. Rango amefanya makubwa. Rango sasa kwa mara ya kwanza akawa ameshangaza dunia, na hatua inayofuata ni Rango kwenda kukutana na meya. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, endelea kufuatilia simulizi hii ya Rango, na mimi ni Ayubu Obedi. Hii ni The Book of Magic Story. Tukutane katika hatua inayofuata ya Rango anapoenda kukutana na meya. Je, ni jambo gani litaendelea? Je, Rango meya atampa zawadi gani kwa kumwangamiza mnyama hatari ambaye alikuwa anatishia amani ya mji ule? Asante, tukutane tena katika nafasi ya kipengele kinachofuata. Tukutane hatua ya pili ya simulizi hii ya hadithi ya Rango.